Kwanza nizungumze tu baadhi ya mambo machache yanayoonekana na tuliyoyasikia siku ya jana. Na jana tumesikia kauli za Waziri Nape akiwa kwenye moja ya ziara, na alitamka wazi kabisa kwamba mwaka huu chama chake cha Mapinduzi bado kina dhamira mbaya, kwa sababu ametamka yeye mwenyewe kwamba wamekuwa wakiiba chaguzi kwa namna yoyote ile, na akadhihirisha akisema kwamba hata wanaotangaza matokeo ni watu wao, lakini hata wale wanaohesabu kura ni watu wao. Kwa maana yake ni kwamba vyovyote vile wako tayari kuendeleza na wizi na ubabe wa kuendelea kutuibia kura kipindi cha chaguzi. Na tumepitia kwenye mitandao mbalimbali, tumeona jinsi ambavyo Watanzania jinsi walivyoumia kwenye maeneo mbalimbali kutokana na kauli ya Nape, ambapo kimsingi Nape ni waziri wa CCM ambaye na yeye alipatikana kwenye kura za wizi na unyang'anyi mwaka 2020. Na kwa kauli ile ambayo ameizungumza siku ya jana, ni kauli ambayo inaleta uvunjifu wa amani katika taifa hili, kwa sababu waziri mwenye dhamana anaposimama na kuzungumza na Watanzania kwamba CCM wataendelea kuiba kura kwa namna yote ile, na hilo ni jambo la aibu sana. Na katika nchi za wenzetu nyingine tulitegemea kuona kwamba chama husika kingeweza kumwajibisha waziri yule na kumuondoa katika nafasi ile, kwa sababu kauli zile zinaleta uvunjifu wa amani kwenye taifa letu. Hata sisi Chadema jimbo la Kibamba tunalani kauli za Nape. Ni kauli za hovyo, ni kauli za kipumbavu, na ametudhihirishia kwamba katika chaguzi zote wamekuwa wakifanya upumbavu kama aliotamka siku ya jana. Pamoja na kwamba kiongozi wake Amos Makalla aliweza kumjibu, lakini tunaona dhamira ya CCM bado haiko tayari kuwasaidia Watanzania, kwa sababu maana yake tayari wataendeleza kuiba kura na upumbavu ambao Nape ameuzungumza siku ya jana. Tunalani jambo hilo. Na sasa CCM, endapo mtaendelea, mtahatarisha uvunjifu wa amani kwenye nchi yetu. Mmetuandaa kwa muda mrefu, mmeingiza miswada kipumbavu bungeni kwamba mnataka kutengeneza tume huru na mambo mengine ya kadha kwa kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku tumeona waziri mwenye dhamana. CCM tunaomba tuwaonye, kama mtaendelea na upumbavu ambao mmeendelea kutegemea jeshi la polisi na kutufanyia ila za kutuibia mwaka huu ni serikali za mitaa, niwahakikishie mtasababisha kuleta uvunjifu wa amani. Tunaomba kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kujinasibu kwamba uchaguzi utakuwa ni uchaguzi wa huru, tunategemea kuona kwamba ni kweli maneno yenu mliotamka kwa dhamira yenu njema, uchaguzi huo unakuwa ni wa uhuru. Lakini hatutegemei kuona kauli za Nape Kama ambavyo amezungumza siku ya jana zikiendelea kwa namna hiyo.